Marine Services Company Limited au MSSL ni kampuni ya meli nchini Tanzania iliyoasisiwa kutoka shirika la reli la Tanzania, ambapo huduma za meli na reli ziliunganishwa. Mnamo mwaka 1997 serikali ilifanya maamuzi ya busara ya kutenganisha mashirika haya ili kuongeza ufanisi, usimamizi bora na udhibiti mzuri wa mapato ya serikali. Awali MSSL ilirithi meli 9 kutoka shirika la reli na miundombinu yote katika maziwa makuu nchini, ikiwemo bandari, majengo na karakana. Lengo kuu likiwa ni kuipa kampuni uhuru wa kusimama pekee, kujiendesha na kukua, hivyo kuimarisha utoaji wa huduma bora na faida kwa taifa. Miaka 6 baadaye, serikali ilipanga kuiboresha kampuni hii kwa kuleta mwekezaji wa kufanya shughuli zote za kampuni kwa uweledi na mafanikio zaidi, kwa kutunga sheria ya bandari iliyoanza kutumika mwaka 2006. Sheria hii ilielekeza mwekezaji kupewa haki ya umiliki wa miundombinu kwa kufanya kazi kwa uweledi na uhakika. Hata hivyo, juhudi za serikali kuleta mwekezaji kuanzia mwaka 2006 hazikufanikiwa, na mwaka 2015 serikali ilichukua hatua ya kuirejesha kampuni mikononi mwake. Historia inaonyesha kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2015 kampuni ilifanikiwa kuongeza meli 5 ambazo ni MV Serengeti, MV Butiama, MT Ukerewe, MT Sangara, MV Mwongozo na boti moja ya kitalii iitwayo Sea Warriors. Hii ilipelekea kuwa ni idadi ya meli 14 na boti moja kutoka meli 9 ilizohama nazo kutoka kampuni ya reli nchini Tanzania. Mnamo Septemba 3 mwaka 2018, serikali ya Tanzania ilianza utekelezaji wa ukarabati wa meli za MV Victoria, MV Butiama na ujenzi wa MV Mwanza pamoja na chelezo kubwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 164. Hatua hii ilionyesha dhamira ya dhati ya serikali kuboresha kampuni na sekta ya usafiri wa majini kwa ujumla. Mafanikio ya MSSL yanajumuisha maboresho ya maslahi ya wafanyakazi, udhibiti wa mapato na kuongeza imani kwa wafanyakazi. Kubadili kwa jina kutoka MSSL kuwa TASHICO, yani Tanzania Shipping Company, ni ishara ya kujenga ushindani wa kimataifa, kutoa ajira nyingi na kuongeza mapato ya serikali. Shukrani kubwa ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipa kampuni hii msaada wa dhati. TASHICO sasa ni mwanga wa uchumi wa Tanzania. TASHICO ni njia, TASHICO ni mwanga, TASHICO ni uchumi. Tazama TASHICO, tazama Tanzania.